CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Ninafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo kadi, ninajiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Leo tupo na katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi ndugu Edward Simbeye, kwa niaba ya mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Francis Mbatia. Hivi karibuni tumeona wanachama wengi ambao wanatoka vyama vya upinzani wanakuja kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Kuna siri gani huko?
Wengine wanatoka vyama mbalimbali vya upinzani. Kwa hiyo niweke rekodi vizuri kwamba sio upinzani. Lakini siri kubwa ya watu kujiunga sasa kwa spidi kubwa sana na NCCR Mageuzi ni aina ya siasa tunazozifanya. Na tunafanya siasa ambazo ni za kuliunganisha taifa, siasa ambazo ni za maridhiano za pande zote mbili. Watanzania wamechoka siasa za vurugu. Watanzania wamechoka siasa za maandamano. Watanzania wamechoka siasa za kila siku gerezani, kila siku mahakamani. Watanzania wanahitaji kufanya siasa ambazo ni za kuliunganisha taifa. Na ukiangalia aina ya siasa tunazozifanya NCCR Mageuzi kupitia itikadi yetu ya utu, ni siasa ambazo zinaweza kuliunganisha taifa.
Juzi Mheshimiwa Rais amemsifia James Mbatia ambaye ni kiongozi wenu katika chama cha NCCR Mageuzi kwamba anafanya siasa safi. Kwenu hili nyinyi mmelipokeaje?
Sisi tumelipokea kwa furaha kubwa sana. Ukweli ni kwamba kila Mtanzania anafahamu aina ya siasa ambazo anazifanya wa ndugu James Francis Mbatia ni siasa ambazo huwezi kuziona kwenye vyama vingine, baadhi vyama vya upinzani. Ni siasa ambazo zinatanguliza maslahi ya nchi mbele, chama baadaye.
Nchi nyingine za bara la Afrika tumeona vyama pinzani vinachukua madaraka. Nyinyi licha ya kuwa ni wa mwanzo kabisa kuwepo Tanzania, mnakwamia wapi kuchukua dola?
Ukifuatilia historia ya vyama vyote duniani, vyama vinapita kwenye stage tatu. Stage ya kwanza chama kinazaliwa, kinasajiliwa. Stage ya pili chama kinakuwa. Kikisha kuwa chama kitakufa. Kikifa kinazaliwa upya. Stage ngapi? Tatu. NCCR tumepita stage ya kwanza na ya pili ya kufa. Sasa tunazaliwa upya. Kwa hiyo utakuja kugundua wapi tunakosea. Tulikosea kwa kuruhusu migogoro ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama. Tulikosea kwa kutokufuata misingi na kanuni za katiba ndani ya chama. NCCR ikafa. Kwa hiyo tulikuwa nje ya ulingo wa kisiasa sio chini ya miaka 15 tukifanya research wapi tulikosea. Tumegundua ni wapi tulikosea.
Mlikosea wapi?
Tulikosea kwa kutokufuata misingi ya katiba, kwa kutokufuata malengo ya msingi mahususi ya chama ambayo ni kushika dola. Kila mtu akaja akawa anaamini katika maslahi yake, akawa anaamini yeye ni mkubwa kuliko Tanzania.
Ni kitu gani ambacho nyinyi mmekifanya na mnajivunia kama NCCR Mageuzi?
Ukifuatilia hata mijadala ya bungeni leo, ukiangalia sera ya elimu, aliyesimama akafanya mabadiliko makubwa kwenye sera ya elimu ni ndugu James Francis Mbatia. Leo tunavyozungumza, mitaala inaondolewa kwenye mfumo wa elimu wa Tanzania kwa sababu ni mitaala ni mibovu. Aliyeibua hoja hiyo kwa kupitia itikadi ya utu ni ndugu James Francis Mbatia. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunajivunia ni kufanya maboresho makubwa sana kwenye sera ya elimu.
Kuna baadhi ya watu ambao wanasema NCCR Mageuzi ni CCM B. Ukweli ukoje kuhusu hili?
Huko huko mtaani, ndugu mtangazaji, utakumbuka mwaka 2010 CUF waliitwa CCM B.
Yamkini kweli ilikuwa ni CCM B.
Sijui wataulizwa CUF.
Vipi
Nataka utakumbuka ACT Wazalendo waliitwa CCM B. Utakumbuka TLP waliitwa CCM B. Kwa ni siasa. Kwa bahati mbaya sana, wanadamu wameumbwa katika hali ya ubinafsi. Kuna vyama ambavyo wao wanatamani tu kuendelea kuwa wapinzani, na wakiendelea kuwa wapinzani labda kuna faida wanazipata kuendelea kuwa wapinzani. Sisi NCCR Mageuzi tunataka kuwa chama tawala, tunataka kuongoza serikali ya Tanzania, tunataka kuwasaidia Watanzania kupitia itikadi yetu ya utu.
Kwa hizo ni siasa. Unapokuja kuona kuna wengine wanaitwa wasaliti, wengine wanaitwa CCM B. Niseme hivi, kila chama kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, na kila chama kiliposajiliwa tu, unapopata tu usajili unakuwa mpinzani wa mwingine. Sasa namna gani wewe unafanya siasa zako ili ufanikiwe?
Kwa nyinyi ni wapinzani wa Chadema?
Sisi ni wapinzani wa Chadema, ni wapinzani wa ACT, ni wapinzani wa CCM, ni wapinzani wa CUF, ni wapinzani wa chama chochote cha siasa. Sasa namna gani sisi tunakuja kuungana as a team kama vyama vya upinzani kuungana kuiondoa CCM madarakani? Hilo ni kila chama kinaposajiliwa kwa mujibu wa sheria ni mpinzani wa chama kingine. Sasa
Bado mpo ndani ya Ukawa?
sisi bado tupo ndani ya Ukawa, labda kama walio ndani ya Ukawa hawatutaki sisi tuendelee kuwa ndani ya Ukawa, na kwa kuwa sisi tuliwaunga wao wengi wetu mkono mwaka 2015, basi na sisi kwa sababu mwaka huu tuna lengo la kusimamisha mgombea urais, tutawaomba kwa nia ya dhati watuunge mkono.
Okay. Ndani ya Ukawa wenzenu wanawaita nyinyi ni wasaliti. Mmewasaliti kwa lipi na ni kwa nini wanawaita hivyo?
Wanaweza wao wakawaambia Watanzania zaidi kwamba walisalitiwa wapi, lakini sisi tunaamini kwanza neno msaliti ni neno kubwa sana na ni neno ambalo linatumika kiraia, ni makosa makubwa sana. Msaliti ni neno la kijeshi.
Huu ni mwaka wa uchaguzi na nyinyi kama NCCR Mageuzi mkiwa kama chama cha upinzani mnaiamini tume huru ya uchaguzi?
Ndio. Iko 50-50. Kuna sehemu tunaiamini, kuna sehemu hatuiamini.
Hamuiamini kwenye lipi?
Hatuiamini katika kusimamia haki.
Na mnaiamini kwenye lipi?
Tunaiamini ni tume ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Hapo tunaiamini na tunakubaliana nayo. Lakini kwenye swala la utekelezaji wa hizo sheria ili zionekane zinatendeka, hapo tunaanza kupoteza imani nayo.
Wapinzani mkiwepo pamoja na nyinyi mmekuwa mkililia sana demokrasia. Ni kweli demokrasia inaminywa?
Ukifuatilia kuanzia kwenye vyombo vya habari, ni kweli kuna uminywaji wa demokrasia, lakini ili kulitatua hili lazima tuungane kwa pamoja kama taifa kwamba kufanya hivi madhara yake ni haya, kuminya uhuru wa vyombo vya habari madhara yake ni haya, kuminya demokrasia madhara yake ni haya, kwa sababu sote kama taifa tunategemea.
Mambo matatu tutajia ambayo rais ameyafanya na nyinyi kama NCCR Mageuzi licha ya kuwa ni chama pinzani mnaona yanafaa.
Moja ni serikali kukubaliana kabisa na hoja ya mwenyekiti wetu kuhusu sera ya elimu, na serikali kukubaliana kwa 100% kuondoa mitaala ambayo itaharibu vichwa vya watoto wetu kwenye mfumo mzima wa elimu. Hilo ni jambo ambalo sisi NCCR Mageuzi tunaliunga mkono na tunalipongeza.
La pili.
La pili, kwa kweli sikumbuki.
La tatu. NCCR Mageuzi wana mbunge mmoja na huu ni mwaka wa uchaguzi. Mmejipanga vipi?
Ni kweli NCCR Mageuzi tuna mbunge mmoja, na ndio maana unaona kwenye mwaka huu wa uchaguzi ni wahakikishie Watanzania wote tutasimamisha wagombea kuanzia ngazi za udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais Tanzania nzima, kwa maana ya Zanzibar na huku bara. Lakini zaidi ni wasihi viongozi na wanachama wa vyama vingine, siasa sio uadui, siasa sio vita. Fanye siasa zitakazotanguliza maslahi ya nchi mbele.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.